Kama qala Allah ta'ala, walakin haqqa alqawlu minni la amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Hii ni ahadi Allah ameitoa, ataujaza moto wa jahannam kwa wale watakaomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wanaostahili adhabu wataujaza moto wa jahannam katika majini na watu. وجاء في الحديث عن نبينا عليه الصلاة والسلام قال لا تزال جهنم تقول هل من مزيد. Hautawacha moto wa jahannama kusema hal min mazid, kuna wakuzidisha lete. Hatta yadaa rabbul izzati fiha qadamahu, Allah subhanahu wa ta'ala ataweka mguu wake juu ya moto wa jahannam. Fataqulu qat qat wa izzatika, ay hasbi wa yakfini, tosha, na apa kwa utukufu wako ya Allah, tosha, kushaja. Wayuzwa ba'daha ila ba'dhin, wa maana yuzwa ay yujma'u wa yudammu, utakusanywa ule moto wa jahannama pamoja hivi ukunjwe. Fataltaqi wa tanḍammu ala man fiha wa hadha huwa imtila'uha, kwa watakunjwa mpaka wale watu ndani hivi ndio kujazwa kwake. Sasa wa amma aljanna fa innahu yabqa fiha fadlun, pepo si wengi watakaoingia, wachache sana, watu wachache sana wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wale wanaofanya dhihaka na istihzai na kusema kwa pepo ishajaa bwana, uongo, pepo haijai. Sababu watu kama wewe enda motoni, unayefanya istihza na pepo ya Allah na dini ya Allah, wewe utakwenda motoni, na wengine wengi wanaofanya istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala waenda motoni. Sasa itajaa vipi pepo ya Allah? Ijae vipi wakati nyinyi mwamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno ya istihza na dini? Wallahi mishasikia watu wasema Muislamu wasema pepo bwana ishajaa, wewe wajisumbua. Ah, azungumza nini? Pepo ijae vipi wakati wengi katika watu wamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wengi wakufuru. Mtu afanye istihza kama hiyo, basi jua hivi kuwa pepo itabakia nafasi kubwa, hakuna watu. Fayakhluqu Allahu azza wa jalla khalqan fayuskinuhum fadla aljanna, Allah atawaumba watu hawakuiona dunia kisha waingize peponi kwa fadhila yake. Atawaumba hawa watu awatie katika ile sehemu ya pepo ambayo imebakia hakuna watu, waingize peponi. Qala sallallahu alayhi wasallam, la yazalu fil jannati fadlun hatta yunshi Allahu laha khalqan. Mtume salama sema haitawacha pepo kuwa na nafasi mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ataumba viumbe, ataumba watu. Fayuskinahum fadla aljannati, kisha awaeke waishi katika ile sehemu iliyozidi ya peponi. Wal hadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, wal hadith sahih. Wako wapi waliosema pepo imejaa? Kuna watu wafanye istihzaa, wasema pepo ishajaa bwana. Waliingia masahaba na wale tabiina, wale washaijaza pepo. A'udhu billah, a'udhu billah. Watu wazungumza maneno ya kejeli kama haya kuhusu pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la, kutabakia nafasi, na hiyo nafasi Allah subhanahu wa ta'ala ataumba viumbe wake awaweke katika ile nafasi kwa fadhila yake. Hawakuiona dunia wala hawakuona mauti wala hawakupata tabu yoyote, awaumbe awaingize katika pepo yake kwa ukarimu wake na neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hukusikia atawaumba watu watie motoni, eh? La. Kwa nini? Kwa nini awaingize motoni na hawajamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, hawajafanya maasi? Lakini kwa ukarimu wake atawaumba watu waweke wapi? Katika pepo yake subhanahu wa ta'ala.